This is Ivan Gang, Mose Thomas.
Yes, yeah.
Sure Boy 255.
Sakaru set designer.
Sure Boy 255.
Malizia hapo, chukua clip hapo. Ongea ongea.
Zuwena, kama nilivyoahidi mwaka huu, mashabiki zangu wa Tanzania, wana Swahili, kwamba mwaka huu mziki sana. Nimefanya biashara sana mwaka jana. Yes, mwaka huu muziki mingi, kazi nyingi, just for you. We love you. You got this one. Imagine you have this one. Zuwena. Just for you. Enjoy. Tuko tuna pop champagne. Shoti ikienda kuungwa na scene inayofuata to be one of the best scene. Mara nyingi sipendi kushoot video Tanzania. Ukiona shoot video Tanzania unajua na shoot video kweli. Na shoot chuma. That's what I'm about to do. This is the best video. World video, world class video. Like, that's how we do. Hakuna mtu atamani
Hii inaitwa
Yaani Ivan ungekuwa unataka hizi picha. Piga picha kwanza kinosho zamani tungekuwa nazo. Hata jana tungepiga picha hivi tumekaa tunakumbatiana.
I think labda nisipige details za picha.
Kama umeenjoy muziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz, niambie kwenye sehemu ya comment umeenjoy muziki mzuri ukiwa nchi gani, kwa sababu Yatapita, lakini pia Zuwena zimeendelea kufanya vizuri sana. Kama Yatapita, Kenya iko namba 1 kwenye trending za YouTube, Tanzania iko namba 2, Uganda iko namba 1, Qatar iko namba 6, South Africa iko namba 20, Zimbabwe namba 20, United Arab Emirates iko namba 29, Uganda, Kenya, Tanzania zimeshika namba 1, 2, 2, si ndio bana? Hii ni overall ya trending tab za YouTube kwenye moja kati ya video ambayo inafuatiliwa sana ya Diamond Platnumz Yatapita. Tunafahamu kwamba mwaka huu 2023 Diamond Platnumz ametangaza kuwa mbabe zaidi, ametangaza kurudi. Hii unasikia ile kurudi utotoni ndio hii ambayo ameweza kuitangaza Diamond Platnumz kwamba sasa anarudi utotoni. Kile kipindi ambacho alikuwa anaanza muziki hasa ndo anakifanya mwaka 2023, inakuwa ni hit after hit. So baada ya Yatapita akaachia Zuwena, Zuwena ambayo iliweka rekodi ya kupata views milioni 1 ndani ya masaa 11. Wow. Bonge moja la historia ambalo ameendelea kulitengeneza Diamond Platnumz, na kiukweli amezidi kuonyesha namna ambavyo anafanya makubwa kwenye industry ya muziki wa Tanzania. Tumuite tu mfalme, au si ndio? Tumuite tu mtu ambaye ameendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini pia ni msanii pekee ambaye anaendelea kufanya vizuri sana. Tumpe hongera zake pale ambapo inabidi tumpe hizo hongera, lakini pia tumsifie pale ambapo anapaswa kusifiwa, lakini pia tumseme pale ambapo anapaswa kusemwa, si ndio? Watu wanadai kwamba Diamond Platnumz hakupaswa kabisa kurudi kwenye enzi zake kama vile Mbagala. Tunakumbuka miaka hiyo ambayo aliweza kuachia ngoma kama hizo, lakini sasa hivi mwaka 2023 wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz angebaki tu kama vile ambavyo tumemzoea kwenye magoma ya kimataifa, angeachana hizi ngoma, angewaachia wakina Harmonize. Hayo ndio maoni ya watu, si ndio? Lakini hili ni balaa ambalo ametangaza Diamond Platnumz na ni kama amemuwahi hivi Harmonize. Unakumbuka mwaka 2022 Harmonize naye alitangaza kwamba atakuwa na balaa zito, atafanya makubwa na vitu kama hivyo, na tukaona aliachia album, alifanya ngoma nyingi sana.
Lakini mwaka 2023 Harmonize hajasema kitu chochote. So ni kama Diamond Platnumz amempiga stop hivi, kamsimamisha kwanza, akamwambia kijana, acha nifanye kazi. Mwaka 2022 mimi nilikuwa busy na masuala ya biashara, nilikuwa nafanya sana project za kazi ya kuingiza pesa, sio muziki. Nilikuwa nafanya biashara ma Wasafi Radio, Wasafi TV, ma project makubwa makubwa, matangazo. Kwa hiyo ni kama amempiga stop hivi Harmonize mwaka 2023 kwamba kijana, baki kama ulivyo, acha mimi niingie kazini. Na tunaona ni kama Harmonize naye amekubali, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna goma lolote kutoka kwa Makonde ambalo ameweza kuliachia toka mwezi wa kwanza umeanza, wa pili huwa hapa, hatujaona kitu chochote zaidi ya ngoma ambayo ameweza kuifanya na Ibra. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi sana waweze kumpongeza Diamond Platnumz kwa speed ambayo kwa sasa yuko nayo. Niambie kwanza, hii speed ya Diamond Platnumz kwa upande wako wewe inakupa taswira gani, kwamba inakuonyesha huyu msanii anataka nini, yani target zake ni zipi? Kwa sababu kama ngoma za Kiswahili kaishaimba sana, ngoma za kulia kaishaimba sana, ngoma za kuelimisha kaimba sana, na sasa anarudi tena. Tulikuwa tumeshamweka kimataifa, lakini kwa sasa amerudi tena kama anawakumbusha Watanzania, jamani, mimi ni yule Diamond Platnumz wa Mbagala, mimi ni yule Diamond Platnumz wa Nitarejea, Diamond Platnumz ambaye niliimba moyo wangu. So anawakumbusha hapa Watanzania, jamani, nikumbukeni. Ni kama vile watu walikuwa wamesahau kwamba ana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya makubwa zaidi. Lakini nikukumbushe pia kwamba mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa kwenye record label ya Konde, huyu anafahamika kama Kili, si ndio? Hapana, ni Chidi. Chidi bana alionekana akiimba nyimbo ya Diamond Platnumz, na nikawa nimesikia watu wanazungumza kwamba huyu ndiye aliyemwandikia Diamond Platnumz Yatapita. Nikaa nasema jamani, haya yanaweza yakawa ya kweli, kwa sababu tunafahamu bana Chidi ni mmoja kati ya mwandishi mzuri sana, anaandika vizuri sana. Lakini pia nikakumbuka story ambazo zilikuwa nyuma, kipindi ambacho Harmonize yuko pale, Rayvanny yuko pale kwenye lebo ya WCB, tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaandikiwa na hawa wasanii, alikuwa anaandikiwa ngoma na ngoma zinakuwa kubwa kwa sababu ya vichwa hivi. Na kwa tathmini tu ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye anaandika sana, yani anaandika mno. Na ukifuatilia ngoma nyingi za Harmonize ni ngoma ambazo amekuwa akikonga nyoyo za watu kwa sababu ya uandishi wake. Kwa hiyo ni kama watu wanakubali sana kile ambacho anakiandika Harmonize na jinsi ambavyo amekuwa akifanya. So nilivyosikia hii story kwamba Yatapita ya Diamond Platnumz imeandikwa na msanii Chidi, nikasema labda inaweza ikawa kweli, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz kweli ni mwandishi mzuri, lakini kwa sababu ya hizo story tukasema huenda pia ikawa kweli, si ndio bana? Lakini kikubwa ni kwamba mwaka 2023 Diamond Platnumz amekuja na moto mwingine. Harmonize ni kama kapigwa stop. Tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea. Baki hapa na mimi kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS.